Shilingi bilioni 28.1 zatengwa chanjo ya mifugo nchini. Utajisomea habari hiyo kurasa wake wa tatu, ambapo serikali imetenga shilingi bilioni 28.1 katika mwaka wa fedha 2024-2025 kutekeleza mapinduzi ya sekta ya mifugo.
Sawa, mi ni kamata gazeti la Dira ya Mtanzania, habari kubwa ambayo imeandikwa kwenye gazeti hii, Rais Samia kinara Afrika uhamasishaji nishati safi. Mkutano mkuu wa nchi Afrika kuhusu nishati kufanyika jijini Dar es Salaam Januari 27 hadi 28, 2025. Msigwa asema mkutano huo ni matokeo ya juhudi za Rais Dr. Samia kupitia diplomasia yake ya mkakati wa kitaifa wa matumizi ya nishati safi. Ukurasa wa tatu wa habari hii imeandikwa hapo, na katika habari picha yuko hapa Msigwa akiwa anazungumza jambo. Lakini habari nyingine gazeti hili linaandika Rais Mwinyi, taasisi ya sayansi ya bahari UDSM ina mchango mkubwa, na yeye mwenyewe rais wa kule Zanzibar Mwinyi yuko hapa katika kisemeo akiwa anazungumza pia jambo. Lakini habari nyingine, Heche ajitosa makamu mwenyekiti Chadema, amuunga mkono Lissu akiahidi kumshinda Mbowe. Ukurasa wa 4 habari hii imeandikwa hapo, utasoma kwa undani, na katika habari picha yeye mwenyewe yuko hapo akiwa anazungumza jambo. Lakini habari nyingine gazeti hili linaandika REA asilimia 99.9 ya vijiji nchini vimeunganishwa na umeme.
Nilijua lazima ukazie.
Hivi mnaijua 99.9?
Kwenye masuala haya 1% ni kubwa sana.
Sawa, ni hayo tu ambayo imeandikwa gazeti la Dira ya Mtanzania.
Majira wanaandika habari kubwa kabisa hapa ukurasa wake wa mbele, Heche ajitosa Chadema kuvaana na Wenje, atangaza kumuunga mkono Lissu, asema wanampenda sana Mbowe, amefanya mengi lakini muda umefika akae pembeni. Kurasa wa 4 wa gazeti hili.
Ila wanampenda.
Ila wanampenda bado.
Akae pembeni, lakini akae
Ila wanampenda.
Yaani dhana kubwa hapa ambayo watu wanaichukia ni kukaa muda mrefu.
pembeni.
Hilo tu neno hilo.
Sana, Chama kama cha kwao.
Sasa ndo uone sasa Njibala, kumbe neno muda mrefu Linawakera wengi.
lina maana.
Linawakera.
Basi sawa. Watanzania miongoni mwa watu milioni 300 watakaofikiwa na umeme. Utasoma ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini kuna habari nyingine inasomeka, serikali ya onya kuhusu pori la akiba Kilombero. Habari iko katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini hapa pana habari picha, anaonekana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye yeye ni mwenyekiti wa asasi ya siasa, ulinzi na usalama ya Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC Troika, akiwa hapa ukurasa wa ndani utasoma kwa uzuri zaidi akifuatilia mkutano ama akiendesha mkutano huu kwa njia ya mtandao akiwa kule Zanzibar. Lakini kuna habari nyingine hapa, Rais Mwinyi aweka jiwe la msingi jengo la taasisi ya sayansi za bahari, utasoma katika ukurasa wa 4. Kituo cha upimaji cha fungwa Arusha kwa udanganyifu kinapima nini? Kurasa wa 3 utasoma. Makombora 8 ATACMS ya vurumishwa nchini Urusi, utasoma hapo. Ni habari za kimataifa hizo. Lakini Urusi ya hapa kulipiza kisasi mashambulizi ya Ukraine, kurasa wa 19, mwendelezo wa habari hii utaisoma hapo. Maono ya Rais Samia ya wazidi yanavyozidi kuipaisha Tanzania kupitia utalii. Gazeti Majira linaandika habari hizo nyingi kabisa ukurasa wa mbele, lakini ukurasa wa ndani ni mwendelezo wake. Ni hayo.